KURUDISHIWA AFYA. Hebu sema kurudishiwa afya. Kurudishiwa afya. Wengine hawajasema kurudishiwa afya. Ya, ndiyo somo letu ambalo tunaenda kujifunza siku hii ya leo kwa muda wetu mfupi tulionao. Afya ni kitu gani? Afya ni hali ya kuwa mzima bila ugonjwa, bila udhaifu. Hali ya kuwa mzima bila ugonjwa, bila udhaifu. Hauna ugonjwa wowote, hauna udhaifu wowote. Hali ya kutokuwa na vitu hivyo, kutokuwa na ugonjwa, kutokuwa na udhaifu wowote, tunasema mtu huyo ana afya, ana afya nzuri. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo ndio ujumbe wetu ambao Roho Mtakatifu umempendeza tuweze kujifunza siku hii ya leo. Umewahi kusikia wanazungumza afya ya akili? Wanasema hivyo. Siwahi kusikia hivyo eh? Ina maana hiyo akili haina ugonjwa wowote, haina udhaifu wowote. Akili ya mtu huyo iko vizuri, ina afya, haina changamoto yoyote, iko huru. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini unapotafakari zaidi Biblia inatuambia pia kuna afya hata ya ulimi, hata afya ya ulimi. Hebu sikiza utangulizi huu uweze kuelewa vizuri. Soma kitabu cha Mithali. Acha afya ya akili, afya katika mwili wako, hauna ugonjwa wowote mwili wako, hauna udhaifu wowote, tunasema wewe ni mtu mwenye afya. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mwambie mwenzako, nikikuangalia naona mwili wako una afya. Mwambie hivyo. Mwambie na kuona una afya. Kwa kukuangalia tu kwa darubini yangu, mwambie kwa darubini yangu tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo akili ya mtu inaweza ikawa haina ugonjwa, haina udhaifu, unasema akili yake ina afya. Lakini Biblia inatuambia hata ulimi. Mithali sura ile ya 12 mstari wa 18. Mithali 12 mstari wa 18. Biblia inasema hivi: kuna anenaye bila kufikiri kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya. Ulimi wa mwenye haki ni nini? Ni afya. Bwana Yesu asaidie sana. Biblia inatufundisha kuna afya hata ya ulimi. Hebu niunganishe na Mithali 16. Mithali 16. Hebu nikuunganishie hapo mstari wa 24. Mithali 16 mstari wa 24. Unganisha maandiko haya mawili. 16:24. Maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini na afya mifupani. Ulimi huwa unatoa maneno, na maneno yanayotoka kwenye ulimi, kwenye mstari wa 12 unatuambia kabisa ulimi unaweza ukatoa maneno yenye afya. Bwana Yesu apewe sifa. Maneno yenye nini? 12:18. Kuna anenaye bila kufikiri kama kuchoma kwa upanga. Yaani kuna maneno unaweza kuyasikia, yale maneno yakawa sawa mtu anakuchoma na upanga. Uliza mwenzako, umewahi kukutana na maneno kama hayo? Anasemaje? Amewahi kukutana nayo? Maneno yanachoma kama vile upanga. Biblia inatuambia hivi. Kuna mtu ananena kwenye ulimi wake maneno yanayochoma kama vile upanga, kama Chomwa kwa upanga, yani yanauma, yanasikia, yanaleta maumivu. Lakini Biblia inasema bali ulimi wa mwenye haki ni afya. Bwana Yesu apewe sifa. Ulimi wa mwenye haki unatoa maneno ambayo yanaleta afya. Mwambie mwenzako, natamani mara baada ya somo hili utoe maneno yenye afya kwa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, mwambie mwenzako hivi, nakuambia ili uelewe kwa haraka. Kuna maneno yenye afya na kuna maneno ukiyasikia ni kama kuchoma kwa upanga, upanga unachomwa. Simeoni alimwambia Mariamu kwamba upanga utapenya moyoni mwako alipomuona Yesu. Yaani yale watakayomfanyia Yesu utapata maumivu makali. Maneno watakayomsema Yesu yatakutesa. Kwa hiyo Simeoni alimtabiria mapema Mariamu, akamwambia, nawe mwanamke, wewe mama, upanga utapenya moyoni mwako. Maneno magumu atasemwa huyu, atafanyiwa vitu, atasingiziwa, itakuumiza moyoni. Alitangulia kumwambia hivyo kwamba kuna maneno yasiyokuwa na afya, kuna ulimi ambao hauna afya. Kama huo ulimi hauna afya, basi unatoa maneno yasiyokuwa na afya. Lakini kuna ulimi ambao ndani yake unakuwa na afya, wenye afya. Huo ulimi ndio anausema katika sura hii ambayo tumesoma hapa ya 16. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza ulimi huo ukitoa maneno ni kama vile asali. Mstari wa 24, maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini na afya mifupani. Maneno yanayotarajiwa katika vinywa vyetu ni haya ambayo yatakuwa kama sega la asali. Mwambie mwenzako, nataka maneno kama hayo. Mwambie nataka maneno kama hayo. Uniambie, mwambie uniambie maneno kama hayo, nijisikie kama nakula anafyonza sega la asali. Mwambie hivyo. Yaani naomba uongee na wewe, acha kunyamaza nyamaza. Hapa kuna bubu, kama bubu aje tumwekee mikono hapa tumuombee. Na wewe unaongea, ukiambiwa ongea, unaongea. Sawa? Haya, sema maneno yako nataka yawe kama nafyonza sega la asali. Mwambie maneno yako nataka yanipe afya nafsini mwangu. Mwambie maneno yako nataka yanipe afya kwenye mifupa. Yaani mifupa unaisikia inapendeza, haina maumivu, yaani unasikia vizuri mpaka mifupani. Hayo ni maneno ya mtu ambaye ulimi wake una afya. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo Mungu wetu anatufundisha somo hili la kurudishiwa afya. Kwanza tunaelewa afya ni kitu gani? Ni hali ya uzima, kutokuwa na ugonjwa wala udhaifu. Kwa hiyo udhaifu unawezekana upo kwenye ulimi. Kuna afya, mtu ulimi wake una afya. Mungu anakusudia hiyo afya iwepo maeneo yote, hata kwenye ulimi. Yaani mtu akiongea wanasema huyu mtu kaongea. Mafarisayo siku moja wakawatuma askari, nendeni mkamkamate Yesu. Kwenye Yohana wakasome, nendeni mkamkamate Yesu. Mafarisayo wakatuma askari, askari wameenda, tunaenda kumkamata Yesu. Wameenda sio na virungu sio na nini, lakini wameenda kumkamata Yesu. Biblia inasema walipofika pale wakamkuta Yesu anafundisha. Yesu anafundisha jinsi ya kumkamata. Ngoja tungoje amalize mafundisho na sisi ngoja tusikilize. Askari wakasikiliza yale mafundisho ya Yesu, wamesikiliza, wamesikiliza. Wanasema sasa tunamkamataje mtu kama huyu mwenye maneno mazuri kama huyu, tunawezaje kumkamata? Wakarudi kwa wale Mafarisayo, wale askari wanaulizwa, mbona hamjamleta? Wale wakasema hivi, hajapata mtu kunena maneno kama anaponena mtu huyo mletu ambaye tumemkamata. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani imeshindwa kumchukua. Wakasema hajapata mtu kunena maneno kama anavyonena yeye. Kwa hiyo Yesu ulimi wake ulikuwa na afya. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako lazima ufanane na Yesu. Ulimi wako uwe na afya. Kuanzia leo uwe na afya. Yaani unatoa maneno ya kuwapeleka watu kwa Yesu. Unatoa maneno ya kuwafanya waliopoteza tumaini wawe na tumaini. Unatoa maneno ya kuwainua walio chini. Huo ndio ulimi ambao ni kama sega la asali. Ulimi ulio na afya ndio Ndimi zetu ziwe na afya mahali popote pale, kazini, nyumbani, barabarani. Ulimi wenye afya ni kama mtu anakula sega la asali, ni afya katika nafsi, ni afya mifupani, hujisikia vizuri kwa sababu ya ulimi ambao una afya. Mwalimu wangu akaniambia siku moja, alikuwa yuko nyumbani, mke wake siku ikatokea tu anamwambia, wewe vipi wewe? Wewe si nikwambia ufanye vile kazi? Nani afanye? Mimi sifanyi. Utanifanya nini? Utanifanya nini? Akawa anamwendea yule mwalimu wangu, anamwambia, nini wewe? Anampiga, nini wewe? Wewe utanifanya nini? Wewe mwanaume, wewe unaweza kupigana wewe? Nini wewe? Nini wewe? Akawa yanaona huyu leo mbona ananishambulia hivi? Akienda huko anaenda, wewe nini utanifanya nini? Utanifanya nini? Nini wewe? Wewe nini? Utanifanya nini? Unaweza wewe? Kachezea wengine, sio mwili huu. Huu sio mwili. Mbona leo ni mambo ya kutaka kupigana pigana tu? Amemfuata tangu asubuhi, yuko nyumbani apumzike, ulimi unaenda tu, wewe utanifanya nini? Wewe utanifanya nini? Wewe utanifanya nini? Anamgusa gusa na kibega kidogo hivi. Utanifanya nini? Utanifanya nini? Wewe mwanaume. Aliposikia wewe mwanaume, na yeye akasema, ah, pakuambiwa mimi wewe mwanaume. Alikunja ngumi moja akaachia kwa mkewe. Mkewe akaenda akarukia kwenye kochi kule, akaanza kulia kwa sauti na kusema kwa mchungaji, nenda kukusema kwa mchungaji, umenipiga. Akalia, hana hata uwezo wa kumpiga yule baba, hana. Lakini ulimi wake ulimpigisha, ulimpigisha ulimi wake. Akakimbia, akachukua usafiri, akaenda kwa mchungaji, akalia ofisini kwa mchungaji. Mchungaji akapiga simu, akamwita yule mwalimu wangu. Alipofika pale, kwa nini umeyafanya haya? Angalia mke wako amevimba. Hakujua kama amevimba. Kangumi kamoja kamemvimbisha. Hakujua kama amevimba. Mbona unampiga mke wako? Sio unakupikia chakula? Ndio. Sio unakufulia nguo? Ndio. Sasa wewe mbona unampiga hivi? Ilikuwa hebu nisimulie. Ndio kuanza simulizi. Alikuwa ananifanya nini wewe? Nini wewe? Wewe sio mwanaume. Wewe sio. Mchungaji akasema, mwanangu, hapo umekosea. Umekosea hapo wewe, ndio maana umepigwa. Usifanye tena. Yule akasema, mchungaji, mimi sitaki kumpiga, ila ile neno la kusema nini wewe? Wewe mwanaume, fanya basi. Fanya basi. Lilimpigisha ulimi wake. Mwanamke uko vizuri siku zote, lakini siku hii ulimi wake ukaanza kuchoma choma na upanga, kumchoma mume wake na upanga. Alipata ngumi moja tu. Mungu atusaidie sana. Si kwamba na wewe ukampige mwenzako, ukimpiga mimi nakutenga kanisani na kufukuza, na unakuwa wa kwanza kufukuzwa kanisani. Ila nimekupa mfano kwamba ulimi wenye afya na usiokuwa na afya tofauti yake ipo kubwa, na kusudi la Mungu anataka ndimi zetu ziwe na afya. Mimi nishawahi kulipiwa chakula hotelini nikiwa na baba yake Enoki huyu. Amenifuata nyumbani kwangu, ndio na hela ya mwisho, na mimi ndo nampenda rafiki yangu. Nikachukua hiyo nikasema, Bwana wewe wajua. Nikaenda hotelini, agiza chakula anachotaka, agiza chai, chapati, agiza tena. Hapana, inatosha, sio mlaji mlaji sana, inatosha. Amekula, alipokula nilikuwa ndio hela yangu ile ile. Kule kusema ongeza tena ilikuwa kujikaza tu, lakini hela yenyewe ilikuwa ndio ile ile. Na yeye alikuwa msarabu, alikula kidogo. Ukienda nyumbani kwa mtu usipakue kingi, kuna wengine huko nyuma. Yule alikuwa msarabu, yule bwana alikula chache tu, na alizokula ndio hela yangu ile ile. Nikasema hapa safi. Bwana Yesu asaidie sana. Lazima ujikakamue, kula tena, kula tena. Kama zipo lazima ujikakamue. Usifikiri udhaifu. Bwana Yesu asaidie sana. Tunapiga story, tuko tunaongea habari za unyenyekevu. Anaongea yeye anaposikia ndani na mimi ninaposikia ndani. Yeye anaposikia ndani na mimi ninaposikia ndani. Kuna bwana mmoja alikuwa ni mhasibu wa chama cha msingi, alikuwa amekuja pale amekula supu ya kuku. Mimi hata supu ya kuku sikununua, sikuwa na hela hiyo. Akaja supu ya kuku amekula pale haraka haraka. Akatoa hela akamwambia yule muuzaji wa ile hoteli. Akamwambia hivi, hela nyingine kata ya huyu bwana, maneno yao waliongea yameninogea kweli, na walipia mimi, maneno walioongea yameninogea, kwa hiyo nawalipia mimi, wewe usitoe hela, kata hapo hapo kwenye hela yangu.
Sema yangu imepona, yangu imepona kwa ajili ya maneno mazuri, maneno, ulimi ulio na afya. Nililipiwa mgawani kwa sababu ya maneno yenye afya na kutia wivu. Afya ianze kwenye ulimi. Mwambie mwenzako afya ianze kwenye ulimi wako kwanza. Tunapomalizia somo hili uelewe kwanza kipengele hiko, na kuanzia leo na unione ulimi huo. Mkikutana kwenye vyama vyenu, kwenye vikao, ulimi wenye afya uonekane. Ni viongozi, mkiwaona wanachama wenu ulimi wao, mwambie ulimi huu unaumwa, ulimi huu unaumwa, kuna ulimi unaoumwa. Sasa naomba ulimi uwe na afya. Unasema maneno ni kama vile uponyaji wa mifupa, uponyaji wa nafsi. Ndicho anachokusudia Kristo katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ya baada ya utangulizi huo, hebu tusome Yeremia sura ile ya 8. Yeremia sura ya 8, somo letu ni kurudishiwa afya. Tulikuwa tunaangalia maana ya afya, kutokuwa na ugonjwa, kutokuwa na udhaifu, hali kama hiyo tunasema mtu huyo ana afya, hana ugonjwa, hana udhaifu, yuko vizuri, ana afya. Yeremia sura ya 8 mstari wa 22. Kurudishiwa afya kitu gani? Kurudishiwaje? Hebu tukasome Yeremia sura ile ya 8 mstari wa 22. Biblia inasema hivi, 22. Je, hapana zeri katika Gileadi? Huko hakuna tabibu? Mbona basi haijarejea afya ya binti wangu? Bwana Yesu apewe sifa. Ni maswali. Alafu wanataja dawa inaitwa zeri. Je, hapana zeri katika Gileadi? Zeri ni dawa ambayo ilikuwa inatumika miaka mingi sana huko nyuma. Dawa hii ilikuwa ikisaidia watu kuweza kupona magonjwa mbalimbali, hata vidonda inaponya. Hii dawa ilikuwa inaitwa zeri. Ifuatilie hata katika Mwanzo sura ile 37, wale waliomnunua Yusufu walitokea huko Gileadi. Ilikuwa inapatikana sana katika eneo la Gileadi hiyo dawa. Wale waliomnunua Yusufu, Biblia inatuambia wafanyabiashara wale walikuwa wamechukua zeri pamoja na vitu vingine, walivyochukua dhahabu, uvumba, lakini walichukua na zeri wanaenda nayo Misri. Ilikuwa ni dawa inayoaminika, imesaidia watu, imeponya watu siku zote. Bwana Yesu asaidie sana. Unaposoma katika Yeremia tena unaweza kuona hii zeri nayo inasemwa katika Yeremia 46 mstari wa 11. Yeremia 46, wale wanaopenda kuandika waandike ni kumbukumbu zao. 46 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: panda uende Gileadi ukatwae zeri, e binti bikira wa Misri. Unatumia dawa nyingi bure tu, hupati kupona kamwe. Unaweza kuona hiyo zeri ilikuwa inapatikana katika eneo hili la Gileadi. Ni dawa iliaminika sana sana sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ilileta afya kwa watu wengi. Andika Yeremia 51. 51 mstari wa 8. Hebu andika nalo likusaidie. 51 mstari wa 8. Biblia inasema Babeli ameanguka na kuangamia ghafla. Mpigieni yowe, twaeni zeri kwa maumivu yake, ili labda apate kuponywa. Bwana Yesu asaidie sana. Dawa hii ya zeri ilikuwa inatumika kwa namna nyingi, kutuliza maumivu, kuponya vidonda. Ukishakunywa inatibu namna ya ugonjwa wako, afya yako inarudi. Kulikuwa na namna watu wanapona sana kwa kutumia dawa inaitwa zeri. Miaka mingi wametumia hiyo dawa tangu enzi hizo za kina Farao mpaka kipindi kingi sana. Dawa hii ilikuwa ikitumika sana, ndio Yeremia anaisema ilileta afya nzuri kwa watu wengi, ilileta uponyaji kwa watu wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Bwana Yesu. Sasa wana wa Israeli walipokuwa wametekwa, wameenda kwenye nchi ya Babeli, hali za afya zao zilikuwa sio nzuri. Watu walipigwa, nchi ilichomwa moto, Sana, waliumizwa sana. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Maombolezo, hata wanawake walipasuliwa matumbo, wakawa wanatolewa watoto, wanakufa kwa namna hiyo. Yeremia aliona vitu kama hivi. Kitabu cha Maombolezo ni kitabu ambacho Yeremia alikuwa yupo kwenye maombi, amekaa kwenye mlima mmoja unaitwa Goroto. Yeremia alipokuwepo pale, akawa anaona sinema ya mambo yatakayokuja, watakapopigwa Israeli, watakapoteswa na Nebukadneza. Yeremia anaona yale mambo kama unavyoona sinema, akawa anaomba, anaomboleza. Ndio yale mambo ya kitabu cha Maombolezo. Kwa Yeremia alianza kuyaona mambo ambayo bado hayajatukia, lakini Mungu alimfunulia mambo juu ya mateso ya Israeli. Lakini pamoja na kuona hivyo, Mungu akasema na Yeremia kwa habari ya kuponywa watu wale. Bwana Yesu apewe sifa. Kuponywa wale watu walio kwenye mateso na maumivu, yaani ile dawa ya zeri haikufaa tena kwa maumivu yale waliopata watu wa Mungu. Lakini Mungu alionekana akitoa neno la kinabii la uponyaji kwa watu wake walio kwenye mateso. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu soma sasa Yeremia. Yeremia soma uweze kuona Mungu alichosema juu ya kurudisha afya. Sura ya 30, Yeremia sura ya 30 mstari wa 17. Ona Mungu anatabiri uponyaji juu ya watu wake ambao walitekwa, watarejeshwa tena, na wakiwa wamerejeshwa, Mungu anatabiri uponyaji juu ya miili yao, uponyaji juu ya nchi yao. 30 Yeremia mstari wa 17. Biblia inasema hivyo, mstari wa 17, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambaye hapana mtu autakaye. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Mungu anaonekana akitangaza uponyaji, wala si kwa kutumia zeri. Bwana Yesu apewe sifa. Wala si kwa kutumia dawa ile iliyoaminika. Mungu anatangaza uponyaji kwa neno lake. Anawaambia watu wake kwamba nitakurudishia afya, yaani afya itarudi, nitaponya jeraha zako, si kwa kupaka dawa ya zeri tena, si kwa kupata dawa ya zeri ili afya irudi, jeraha zipone. Jeraha zitapona kwa sababu Mungu amesema kwa neno lake. Afya itarudi kwa sababu Mungu amesema atarudisha. Yeremia anaonekana anatoa ujumbe wa matumaini kwamba hata kama huna hela, na wangepata wapi hela za kununua zeri? Wametekwa, wamepigwa, wameteseka, wako kwenye mazingira magumu, wamekaa huko mbali kando ya mito tu, hakuna chochote, wametumikishwa, hawafanyi biashara, maisha ni magumu, wako hivyo kama watumwa, na wangepata wapi dawa hizo? Lakini neno la matumaini Mungu analileta kwa watu wake kwamba nitawarudishia afya, nami nitawarudishia afya, nitaponya jeraha zako. Jeraha, unafahamu, ni kidonda, ni sehemu iliyokatwa, iliyojeruhika. Bwana anaahidi neno la kuponya jeraha, neno la kurudisha afya bila kutumia dawa, bila kutumia chochote. Ni Mungu anayejua afya zetu na namna gani zilivyo na namna gani atazirejesha. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako kurudishiwa afya, mwambie kurudishiwa afya, mwambie kurudishiwa afya. Wala mwambie sio kuponywa, kuponywa afya sio kuponywa miili yetu, ni kurudishiwa. Kuna tofauti ya kupona na kurudishiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kitu ambacho hakipo, afya haiko vizuri, sio mchakato wa kusema nikanywe dawa, nikanywe dawa, nikanywe dawa, afya irudi ikae vizuri. Hapana, Mungu anarudisha. Bwana Yesu apewe sifa. Anarudisha. Ndio ninachompenda huyu Mungu, ndio maana nampenda,